Kamati ya bunge inayosimamia utekelezaji wa katiba inalenga kufafanua upya uteuzi wa makundi yenye maslahi maalumu katika kuwateua wawakilishi wadi wateule kupitia mswada wa sheria ya uchaguzi wa marekebisho wa mwaka 2021. Mswada huo unalenga kupunguza visa vya uteuzi wa mapendeleo wa wawakilishi wadi na vyama vya kisiasa. Samia Dika anapiga kurunzi swala hilo.
Mswada huu unaopendekezwa na kamati ya bunge inayosimamia utekelezaji wa katiba unapania kubadilisha sheria ya uchaguzi itakayohakikisha kwamba watu wanaopendekezwa kuteuliwa kama wawakilishi wadi wateule kwa mabunge ya kaunti na vyama vya kisiasa kulingana na kifungu cha 177 cha katiba watakuwa watu ambao wamesajiliwa kama wapiga kura katika kaunti ambayo wamependekezwa. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni inapania kuleta uaminifu na uadilifu katika mchakato wa uteuzi wa vyama vya kisiasa vilivyo na sifa za viti maalum. Mbunge huyo anasema kuwa mswada huo utamaliza visa vya ufisadi wa watu wanaohusika katika mchakato wa kisiasa na wale wanaonufaika kutoka nje ya kaunti husika. Kwa sasa kuna wawakilishi wadi kezo na chama cha kisiasa atakuwa ni mwanachama wa chama hicho siku ya kuwasilisha orodha ya chama. Kutokana na sheria hiyo kushindwa kuweka bayana umuhimu wa watu hao kusajiliwa ndani ya kaunti wanayopendekezwa, kumekuwa na malalamiko ya jinsi vyama vinaorodhesha watu wanaopendekezwa kuteuliwa, kwani vyama vingi havizingatii sheria inayowataka kuwateua wawakilishi wa makundi yaliyotengwa na kuongeza jinsia. Mnamo mwaka wa 2017 vikundi vya maslahi maalum vilitishia kushtaki vyama vya kisiasa kwa uteuzi usio wa haki, wakitaja kujumuishwa kwa watu wa kaunti zingine na visa vya mapendeleo. Wakazi wa Naivasha walimkataa mteule wa bunge la kaunti ya Nakuru kwa misingi ya kuhusishwa na mmoja wa wabunge kutoka kaunti hiyo na kusema kuwa aliyeteuliwa si mkazi wa kaunti hiyo kwa kuwa amesajiliwa kama mpiga kura katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. LookUpTV, Nairobi.
Nam, asante Samu Adika.